Tukitoka Pwani tuelekee huko Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia katibu wa chama cha walimu wilaya ya Kyela kwa tuhuma za kupita katika shule mbalimbali akiwahamasisha walimu wagome.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya amemtaja kiongozi huyo kuwa ni Pastori Mangula, ambapo hata hivyo bado jeshi hilo linaendelea kuwatafuta walimu kadhaa na wahalifu wengine mjini Tunduma wilayani Momba, ambao nao wanadaiwa kuhamasisha mgomo uliosababisha wanafunzi kuandamana hadi ofisi za mamlaka ya mji mdogo wa Tunduma.
Naam, tukiachana kidogo na haya ya mgomo wa walimu, tuelekee huko bungeni ambapo sakata la baadhi ya wabunge kudaiwa kupokea rushwa ili kukwamisha bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini limeendelea kuchukua sura mpya hii leo baada ya wabunge walioomba mwongozo wa spika kutaka serikali itoe tamko bungeni ili maeneo yenye mitambo ya umeme ya TANESCO ilindwe na jeshi la ulinzi, huku wengine wakitaka kamati zaidi za bunge zichunguzwe.
Wabunge wametoa hoja hizo wakati walipoomba mwongozo huo wa spika, ambapo pia suala la mgomo wa walimu lilijitokeza na hatimaye bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii iliwasilishwa. Taarifa zaidi na Victoria Patrick kutoka kule Dodoma.
Baadhi wakitaka suala la mgomo wa walimu lijadiliwe.
Kwa kuwa leo vyombo vya habari vimetangaza kuwa rais wa chama cha walimu ameitisha mgomo rasmi wa walimu nchi nzima, tena wasiende kabisa kufundisha mpaka pale ambapo watakapoelewana na serikali kuwa walimu kuhusu swala hili. Kwa hivyo naomba kutoa hoja bunge hili lijadili swala hili kuokoa watoto wetu walioko shuleni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Nataka kuomba tujadili tatizo la walimu ama kuomba serikali ilete kauli hapa bungeni.
Mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari yeye akaziondolea imani kamati mbili za bunge.
Kwa nini sasa ofisi yako isiamue kuzivuruga kamati kadhaa ambazo zinatuhumiwa kwa rushwa, ikiwemo kamati ya kudumu ya bunge ya serikali za mitaa inaongozwa na Mheshimiwa Mrema, ikiwemo kamati ya bunge ya kudumu ya bunge ya mashirika ya umma inaongozwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Na hii ni kwa sababu waheshimiwa wabunge wengi wamekuwa wakizikimbilia zile kamati ambazo zina mikataba, lakini zile kamati, kwa mfano kamati ya maendeleo ya jamii au huduma za jamii ambazo zina umuhimu mkubwa kwenye nchi, kwa sababu hazina mkataba au kamati ya sheria ndogo zinakimbiwa.
Mambo hayakuishia hapo.
TANESCO mpaka sasa inalindwa na kampuni binafsi, makampuni ambayo mengine yanaweza yakaanzishwa tu jana, wakawapa virungu na filimbi hawa askari wao wakaenda kulinda TANESCO. Katika nchi zingine swala la umeme ni swala nyeti, linalindwa hata na polisi na kwingine wanalinda wanajeshi.
Na kwa kuwa tuna jeshi letu la wananchi wa Tanzania na ndio kazi yao ya kufanya ya kulinda ulinzi wa taifa letu la Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, liwe ni jambo la dharura la serikali tuishauri iagize jeshi iweze ikalinda vyanzo vyetu vyote vya umeme wa TANESCO pamoja wakishirikiana labda na jeshi la kujenga taifa, na isitoshe hata mawaziri wetu wenye dhamana na wizara hii nao wakapewa ulinzi wa uhakika.
Ni kutokana na haya, Naibu Spika Job Ndugai akatoa maagizo kwa kamati ya bunge ya uongozi kukutana.
Hili ni swala zito pia, ni swala kubwa, na wabunge wengi mmelisemea hapa kwa uchungu mkubwa sana, kuonyesha jinsi ambavyo hamkubaliani kabisa na swala zima la rushwa katika chombo hiki muhimu sana cha wananchi wa Tanzania. Ninaiomba kamati ya uongozi, wenye viti wa kamati za bunge mko hapa wote, ninaomba mwelekee kule ukumbi wa spika. Mheshimiwa Spika yuko kule, muweze kulizungumza, alafu baadaye mtanipa maelekezo ya ushauri gani mnatoa kuhusu tuenende vipi kuhusiana na swala hili la rushwa. Naomba wenye viti muanze kuelekea huko.
Baada ya yote hayo, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi akawasilisha bajeti ya wizara yake na mikakati ya kuwasilisha baadhi ya miswada ya sheria mpya ya wazee na ile ya madaktari.
Kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, vituo vyote vya kutolea huduma za afya vilielekezwa kutenga dirisha maalum kwa ajili ya kutoa huduma kwa wazee. Mpango huu una lengo la kupunguza muda wa kusubiri katika kituo cha afya ili kupata huduma, hivyo kupunguza kero kwa wazee. Vile vile wizara iliendelea kusisitiza kwamba wazee wote zaidi ya miaka 60 wapewe huduma bila malipo. Shukrani za pekee ziwaendee wafanyakazi wote wa sekta ya afya wa vituo vya kutolea huduma vya serikali, mashirika ya dini na binafsi ambao hawakushiriki katika mgomo kwa kuonyesha moyo wa uzalendo.
Maoni ya kamati ya bunge huduma za jamii yakasomwa na Kebwe Steven Kebwe akilaumu uwepo wa dawa na vitendanishi vilivyoisha muda wake katika hospitali, huku kambi ya upinzani chini ya Conchesta Rwamlaza ikilalamikia lugha za kuudhi kutoka kwa wahudumu wa sekta ya afya.
Za wilaya na kamati za mapokezi za hospitali ziimarishwe na zihusishwe katika kupokea na kuhifadhi dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma.
Wafanyakazi wa afya wanahitaji kutiwa moyo na hamasa, ikiwa ni pamoja na kupatiwa vitendea kazi ili waweze kufanya kazi zao kwa mujibu wa viapo vyao.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Na bado tungali tunasalia huko bungeni Dodoma, ambayo hayo yalikuwa ni ya mchana, lakini baadaye jioni, mara baada ya kuanza kwa michango ya wabunge kwa hoja ya bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, naibu spika wa bunge Job Ndugai alieleza uamuzi wa kamati ya uongozi ya bunge kuhusiana na mwongozo ulioombwa awali na wabunge kuhusu madai ya rushwa miongoni mwa wabunge.
Katika eneo hili kamati hiyo inapewa kazi ya kufanya uchunguzi. Kwa hiyo wabunge watakaoitwa mbele ya kamati hiyo wanaenda kuisaidia kamati kuelewa zaidi na kuestablish kama kuna swala la kujibu au vinginevyo. Isichukuliwe kwamba mbunge yeyote atakayeitwa kwenda kwenye kamati hiyo tayari ni mtuhumiwa kwa hatua hii ya mwanzo. Baada ya hatua ya mwanzo sasa, yakiwepo majina ambayo kunahitaji kutajana na kadhalika, basi hatua hiyo itafuatia. Na naiagiza kamati hiyo kufanya kazi hiyo mara moja, kufanya kazi hiyo kwa haraka iwezekanavyo. Na niwaambie tu waheshimiwa wabunge kwamba katika kamati ile Mheshimiwa Spika ataiangalia vizuri zaidi kamati ya maadili. Kama kuna wabunge ambao wana conflict of interest kama ambavyo baadhi mlikushaeleza huko nyuma, hatua zitachukuliwa za kuhakikisha kwamba hawashiriki katika mchakato wa zoezi hili.